Wa inma sumiyat tarawiha, na hakika si vingine imeitwa swala hii swala ya tarawih. Kwa nini imeitwa tarawih? Lianna an-nasa kanu yutilunaha jidda, kwa sababu watu walikuwa wakiirefusha sana. Fakullama sallu arba'a rak'atin, kila wanaposwali rakaa nne, istarahu qalila, wanastarehe kidogo, wanapumzika kidogo, swala ya kupumzika. Kwa hiyo mnaswali rakaa zenu nne ndefu, alafu mnapumzika mbili, alafu mbili, alafu mnapumzika. Yule anakwenda kunywa maji, yule anakwenda hamamu, yule anakwenda huku kidogo, mtafuta nguvu nyingine, alafu inakuja tena. Wakana salaf as-salih yutilunaha jidda, na walikuwa as-salafu salih, wema waliotutangulia huko nyuma, wanairefusha hiyo swala ya tarawihi mno. Fa fi hadithi Sa'ib bin Yazid radhiyallahu anhu, katika hadithi ya Sa'ib bin Yazid radhiyallahu anhu amesema, qala, amesema kana alqari'u yaqra'u bilmi'in, alikuwa msomaji anazisoma mamia, yani miati alayat, mamia ya aya. Hatta kunna na'tamidu ala al-isiyi min tuli alqiyam, mpaka tulikuwa tunaegemea juu ya fimbo, juu ya bakora, kwa sababu ya urefu wa kisimamo. Alikuwa kirefusha kwenye kisimamo, Utasoma aya 200, 150, aya 100. Wa hadha khilafu ma kana alayhi kathiru min an-nas al-yawm, na hivi ni kinyume na ile hali waliokuwa nayo wengi katika watu hivi leo. Haithu yusalluna at-tarawiha bisur'atin 'azima, kwa kiasi wanaswali tarawih kwa haraka kubwa. La yatuna fiha biwajibi alhudui wat-tumanina, hawaleti katika swala ya tarawih wajibu wa utulivu. Hiyo tarawih inavyoswaliwa, Allahu almusta'an. Sijui siku hizi sababu tuende kuswali katika misikiti yao, lakini ni balaa. Alafu wale maimamu washindana, mali saa ngapi? Kama ni Isha imeswaliwa saa 2, basi saa 3 kasorobo tarawih imekwisha, rakaa 20. Ni vile vile tu. Kama umekula umeshiba za kutapika bali. Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, assalamu alaykum wa rahmatullah. Alafu baada ya salamu sasa zogo sasa msikitini. Wasoma tu, wasoma, wasoma. Sasa yale mnayosoma huku sindongeka kwenye tarawih huku kwenye swala, ili msali taratibu, mpaka watu wanazoea kwamba ile swala ya haraka haraka. Hakuna swala ya haraka haraka, wallahi haina khushu kabisa. Sijui labda nikajua hivyo unavyoona watu wanavyoswali siku hizi na nini na maneno maneno unaambiwa labda tumejirekebisha, lakini kama ndio hivyo hivyo ndio zile zile. Kwa sababu tatizo kubwa wengi wao hawajahifadhi. Hawajahifadhi. Qur'ani ni mtihani. Haya, allati hiya ruknu min arkani salah, utulivu ambao ni nguzo katika nguzo za swala. La tasihu salatu biduniha, haitasihi swala pasi na huo utulivu. Fayukhilluna bihadha ar-rukn, wanaitereresha, yani kwa maana wanaitia kasoro, lakini sasa kuterereka ndio sawa, sababu ni ikhlal katika vitabu vya fiqh inakuja sana ikhlal, kutetereka kule au kuterereka. Fayukhilluna bihadha ar-rukn, wanaiteteresha nguzo hii. Wayutiibuna man khalfahum min ad-du'afai, na wanawataabisha walio nyuma yao katika wanyonge, kwa sababu hiyo haraka haraka hiyo inawataabisha wale wanyonge. Allahu akbar, sami Allahu liman hamid, Allahu akbar, alafu rakaa zenyewe 20. Wangeshauriwa tu basi, kama ikiwa mnataka kufanya haraka, hizo hizo sura zenu zisomeni, swalini rakaa 8 lakini taratibu. Allahu akbar, imamu anatulia pale, samia Allahu liman hamid, kidogo kidogo, ziwe 8 tu, alafu 3 witri, badala ya kutafuta 20 na hali ya kuwa ni ngumu kwenu, kwa sababu unataka kwenda kuangalia mchezo wa redio kwenye TV huko, unataka kwenda kusikiliza mpira, unataka kwenda kuangalia, unataka kwenda baraza, maana saa 3 swala imeisha. Haya. Kwa hiyo wanawatia tabu, wanataabisha walio nyuma yao katika wanyonge, walmardha, na wagonjwa, wakibari sini, na wazee. Fayajnuna ala anfusihim, kwa hiyo wanazikosea nafsi zao, wayajnuna ala ghairihim, na wanawakosea wengine wasiokuwa wao. Waqad dhakara alulama rahimahumullah, na hakika wametaja maulama rahimahumullah, annahu yukrahu lilimami an yusri'a sur'atan, kwamba ni makruhu kwa imamu kufanya haraka, haraka ambayo Tamna'u alma'mumina fi'la ma yusannu.